Salamu mzazi mtakatifu uliyemzaa mtoto, mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni sana tuazimishe sadaka ya misa takatifu asubuhi hii, sala kuu kuliko sala zingine zote. Tuanze kumshukuru kwanza Mungu kwa muujiza wa kwanza wa leo, kuamka salama na uhai wetu, kuamka salama na afya njema. Wengi walitamani waamke kama sisi, lakini wameshindwa. Wengine wamekufa, wengine wagonjwa, wapo vitandani, majumbani, mahospitalini. Basi sisi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya siku ya leo. Tuendelee kuombea pia familia zetu, ambako huko ndiko tunakupata kanisa, tunakupata miito mitakatifu. Leo Jumamosi tunaazimisha misa takatifu kwa heshima ya Mama Bikira Maria, mama wa Mkombozi, mama yetu, mwombezi wetu, mama anayejua mateso, mama anayejua sikitiko. Basi katika mahangaiko, katika shida zetu, twende tumkimbilie huyu mama ili aweze kutusaidia. Mtakatifu Bernardo anasema mwana wa Bikira Maria hapotei kamwe. Yeye aliamini kwa kushikamana na mama huyo hatuwezi kupotea, na tutashikamana naye kwa kusali rozari. Tunapoteleza atatushika, tunapoanguka atatuinua. Basi tujikabidhi kwa huyo mama, aombee familia zetu, atuombee sisi wenyewe watoto, aombee walezi na aombee ilo kongamano letu liweze kuisha salama. Basi ndugu zangu, tutasikia katika somo la Injili Yesu anatuambia tusitumikie mabwana wawili. Bwana wetu ni mmoja, Yesu Kristo. Yeye ndiye kutumikiwa, Mungu ndiye kutumikiwa. Vingine vyote mali kwa ajili ya sisi kutusaidia kuishi, tuvitawale vyenyewe, visitawale sisi. Kwa kufanya hivyo tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu, na baadaye kuweza kurithi uzima wa milele. Basi ndugu zangu, tukiwa na nia zingine, tukiri kwanza udhaifu wetu, tupate kustahilishwa kuazimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana kuomba Maria mwenye heri, Bikira na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, Bwana, utuhurumie.
Kristo.
Pamoja na Roho Mtakatifu katika
Tuombe. E Bwana Mungu, tunakuomba utujalie sisi watumishi wako tuwe na afya ya mwili na ya roho siku zote, na kwa maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira daima tuopolewe katika majozi ya sasa na tufikie utimilifu wa furaha ya milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amin.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 10. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunzo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili. Sijui kwamba alikuwa nje ya mwili, sijui, Mungu anajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili, sijui kwamba alikuwa nje ya mwili, sijui, Mungu anajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu. Akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu nitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu, nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu anihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu na kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili ampige, nisije nikajivuna kupita kiasi kwa ajili ya kitu hicho. Nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Bali najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Bwana Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati kiitikio: Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Onjeni muone ya Akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana, enyi watakatifu wake, yani wamchao hawahitaji kitu. Wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Njoni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema?
Haleluya. Umwangazie mtumishi wako uso wako na kunifundisha amri zako. Haleluya.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Mwangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwavisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo wa hayo. Basi ikiwa Mungu huwavika hivi majani ya kondeni, yaliyopo leo na kesho hutupwa kaburini, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wana wa imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyafuata. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua haya ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, ya kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno la Bwana.
Tuketi. Wamisionari mupo?
Tupo kanisa, ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow!
Mbona kama bado mna usingizi? Wamisionari mpo? Simama, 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 simama. Wamisionari mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow! Haki na amani.
Haya, tuketi, tuketi, tuketi. Wapendwa familia ya Mungu, kwa namna ya pekee watoto wa Utoto Mtakatifu wa Yesu, niwaalike tufanye tafakari fupi kutoka somo la kwanza. Baadaye pia tufanye tafakari fupi Kupitia au kwa mama yetu Bikira Maria. Somo la kwanza tunamwona Mtume Paulo akiongea na Wakorinto katika waraka wake. Mtume Paulo mwanzoni yeye hakuwa Mkristo, akiitwa Sauli. Alikuwa msomi Myahudi. Wakati mitume wanatetea Injili, wanatetea Ukristo, Paulo alikuwa akitetea Uyahudi. Hivyo akaonekana kuwa adui wa imani yetu, adui wa Kristo, adui wa mitume pamoja na wale wa Kristo wa mwanzo. Hivyo basi alifanya jitihada kubwa sana kuupinga Ukristo na kuwaua Wakristo wa mwanzo. Lakini baadaye huyu Paulo ambaye amekuwa adui akaongoka, akawa mtetezi mkubwa wa Ukristo, akawa mtangazaji mzuri sana wa imani. Hivyo Paulo kwetu ni mfano wa kijana mzuri sana Mkatoliki ambaye ameweza kupigania imani ya Kikristo. Paulo katika muonekano wala hakuwa handsome, hakuwa na sura ya mvuto. Wanasema alikuwa ni mtu ambaye ni giant, mnene, mfupi, ana matege, ana macho makubwa sana, ni mtu wa kutisha. Lakini kwa neema za Mungu, kama yeye anavyosema, hayo yote hakuyaangalia kuwa ni kikwazo. Akapambana kwa kadiri ya Kristo alivyomtuma, akaupambania Ukristo, akaipambania imani, hata akaitwa mtume wa mataifa, mtume wa mataifa. Leo tunamsikia kwamba kwa kazi nzito aliyoifanya hana nafasi ya kujisifu, kwa sababu ni neema tu ambazo zimefanya kazi ndani yake. Mama Kanisa anapenda kutufundisha nini? Kwamba sisi watoto pia wamisionari tuungane na Paulo katika kufanya umisionari. Tumetoka parokia zetu, majimbo mbalimbali, tumesafiri, tumekuja hapa kwa nia hiyo ya kufanya umisionari. Katika umoja wetu tunapenda kumtangaza Kristo kwa mataifa. Tunapenda kuwaombea watoto wanaoteseka duniani kote. Katika safari ya misionari kuna magumu mengi kama Paulo alivyoyapata. Anasema alikuwa na mwiba unaomsumbua. Muda fulani watu hawakamwambia ondoka, atakusikia kesho. Lakini alipambana, hakukata tamaa, akiomba tu neema ya Mungu kuwa inamtosha. Sisi leo tupo hapa kama misionari, tunaweza tukapata adha mbalimbali, tuvumilie. Muda fulani ulitaka upate vipande 10 vya nyama, umepata viwili, vumilia. Ikatokea ajali, badala ya wali ukatoka mchele kwenye sahani, vumilia. Kwa sababu tu misionari. Hapa tunapita, tunaendelea kufanya umisionari wetu. Basi huyo Paulo ambaye baadaye amekuwa mshindi katika imani yake, katika imani yetu, akapambana mpaka kufa mwaka ule 68 wakati wa utawala wa Mfalme Nero kule Roma, akakatwa kichwa na kifo kikampata, lakini Mungu amemvisha taji la ushindi. Sisi pia katika mateso na mahangaiko tutakapovumilia, tutavishwa pia taji la ushindi. Leo Jumamosi tumefanya au tunafanya misa kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Nimesema mwanzoni ni mama wa huruma, mama anayejua mateso, mama anayejua sikitiko. Mtakatifu Bernardo alisema mwana wa Maria hapotei kamwe. Alimchukulia Bikira Maria kama mama mwenye huruma ya ajabu, ambaye asubuhi mtoto anafanya kosa, mama anampiga, alafu mchana anamuita, njoo mwanangu, njoo ule, njoo mwanangu ule, ulinipiga mama, sitaki, anambembeza, njoo ule mwanangu. Ndivyo ilivyo kwa mama yetu Bikira Maria, kwamba katika kuanguka kwetu atamuita Yesu. Yesu, mwangalie mtoto anaanguka, huyu mtoto ameteleza, umuinue.
Na yeye anapatikana katika rozari takatifu. Je, watoto mnajua kusali rozari takatifu? Mnajua kusali rozari takatifu? Wote mnajua? Kuvaa tu rozari bila kujua kusali haipendezi, inakuwa kama hirizi. Mtoto anayevaa rozari lazima pia ajue kusali. Kusali rozari. Sala ya rozari ina nguvu ya ajabu sana. Wakati wa vita vya msalaba kati ya wenzetu hao watoto wa mama mdogo, mnawajua eh? Hiyo hiyo. Na sisi wa Kristo, vita ilikuwa kali sana, ikachukua ile mashariki ya kati, ikaendelea watakaoelekea Ulaya wale wenzetu. Lakini Baba Mtakatifu wa siku hizo, siku zile, akawaambia duniani kote, salini rozari. Watu wakasali rozari, ndipo Ulaya sasa ikasalimika, ikabaki na Ukristo. Hapa tunaona nguvu ya Mama Bikira Maria. Tukitumia rozari, tunaongea na yeye, tunajiweka chini yake, anakuwa mama mwema sana. Hivyo basi katika mahangaiko yetu hawezi kutuacha, hawezi kututupa. Tujikabidhi kwake kama watoto, kama walezi. Tujikabidhi kwake kama familia, kwa huyo mama, ili daima yeye mwenyewe aweze kutusindikiza. Familia zetu zote zikamjue Mungu, na mwisho baadaye basi zikaingie mbinguni. Kristo. Tusimame kwa maombi. Ndugu wapendwa, Mungu ni mapendo. Familia zetu zaweza kustawi tu zikiishi katika mapendo ya Mungu. Baba yetu na Baba wa wazee wetu, twakuomba.
Uwasaidie wanafamilia wapendane bila kudai kitu. E Bwana. Uwajalie wanafamilia moyo wa umoja na ushirikiano. E Bwana. Uzikinge familia zetu na maovu ya mwili na ya roho. E Bwana. Uongoze familia zetu ziwe chemchemi ya viongozi wa kanisa na wa taifa. E Bwana. Uzifanye nyumba zetu za Kikristu ziwe makao ya Mungu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwapokee marehemu wa familia zetu katika utawala wako wa milele. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ewe mtukufu usiye na mwili, ulitaka mwana wako wa milele apate mwili kwa Bikira Maria wakati wake na kulelewa katika familia. Twakuomba uziimarishe na kuzilinda familia zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Takayo kwako
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa sisi.
Ee Bwana, tunakusihi upokee sala za watu wako pamoja na matoleo ya dhabihu, ili kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mama wa mwanao, sala zetu zisikilizwe nawe, wala maombi yetu yasiwe bure, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu kwa unayoyatenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukrani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani, na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne. Pale ambapo kwa kuutazama unyonge wa mjakazi wako ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa uokovu wa wanadamu, yani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia azama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. E Bwana, kweli umtakatifu na chemechemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Natangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi na maaskofu wote na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu wa kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Muulize mwenzako, unajua kusali rozari? Peane amani ya Kristo.
Sasa mpeane amani ya Kristo.
Kondoo wa Mungu uondoaye utu mwana kondoo wa Mungu uondoaye ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye ulimwengu,
Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Wadogo zangu, tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni wakati wa komunyo takatifu, wakati wa kumpokea Yesu wa Ekaristi. Tunaokomunika ni wale ambao tu tumeshapata komunyo ya kwanza, ambao tumeshapata nini? Na unapokomunika mkononi, hakikisha chembe chembe ndogo ndogo zilizo kwenye kiganja unazilamba. Ukiangusha chembe chembe ndogo yoyote, ni Yesu mwenyewe. Mnasikia watoto wapendwa na walezi wenzangu? Unapokomunika mkononi, hakikisha unatazama vizuri na kulamba kwenye kiganja chako.
Heri tumbo la Bikira Maria lililomchukua mwana wa Baba wa milele. Tuombe. E Bwana, Baada ya kupokea sakramenti ya mbinguni, tunakusihi ili kwa huruma yako utujalie sisi tunaofurahia kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri tuweze kumwiga huyo Bikira katika kulihudumia vema fumbo la ukombozi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi. Kwa niaba ya mkurugenzi wa mashirika ya kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kututeua, kutufanya tuwe na uhai, kutufanya tuweze kuamka salama, kutufanya tuwe na maadhimisho haya matakatifu. Kwa namna ya pekee nimshukuru sana Padri Baba mkurugenzi wa mashirika ya kipapa Jimbo Katoliki la Mahenge kwa kutuongozea maadhimisho haya na pia kutupa tafakari ya kipekee. Tafakari tuliyoipata ni sawa na sehemu ya mada. Kwa hiyo kama hukuwa umesikiliza vizuri, mpendwa mtoto, mpendwa mlezi mwenzangu, sijui sasa itakubidi watafute hao wanahabari ili urudi ufungue kule kwenye mtandao uweze kupata vizuri ile tafakari ambayo ilikuwa ni somo tosha. Baba, tunashukuru sana. Kulingana na baba mkurugenzi, Baba Mgaichuma ametuongozea maadhimisho haya kwa niaba ya Baba Askofu Agapiti Ndorobo ambaye ndiye askofu mwenyekiti wa mashirika ya kipapa Metropolitan ya Dar es Salaam. Baba, tunakushukuru sana. Namshukuru Baba Padri mkurugenzi wa Ifakara, namshukuru sana Baba mkurugenzi wa mawasiliano jimbo la Mahenge na wote ambao tumeshiriki pamoja. Nawashukuru sana walezi na watoto, ingawaje leo kwa sukari alfajiri naona hatukuwa tumechangamka hapa mwisho mwisho, lakini labda kwa sababu tulikuwa hatujaamka vizuri. Sasa kwaya mwe mnatuamsha mapema, yaani tukija hapa mweke wimbo ambao unatuchangamsha ili tuamke kwanza kabla ya maadhimisho, kwa sababu imeonekana kwamba tulikuwa tumelalala, lakini baada ya kuimba wimbo huu wa shukrani ndio tukaamka. Kwa hiyo kumbe tukija hapa amshaamsha iwe wimbo fulani ambao umechangamka changamka ili tuweze kuamka, alafu tuweze kuendelea vizuri. Basi tukuombe Baba, baada ya baraka pia utubarikie mapaji ambayo yako tayari. Kwa hiyo ratiba yetu itakayofuata ni kwenda kwenye mapaji yale. Lakini waombe tena watoto na walezi, tunasimama na kuimba na kushangilia wimbo utakaoimbwa wa Mama Bikira Maria mpaka mapadi wanaondoka kabisa. Sio mapadi hawajaondoka na sisi tunaanza, kama wale wa na liturujia wenzangu wanakwaya walivyoanza wimbo wa ngangara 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 wakati bado Ekaristi haijaondoka kabisa eneo hili. Ninakuwakumbusha tena, maadhimisho ya misa takatifu ndio maadhimisho makubwa zaidi kuliko maadhimisho yote katika kanisa Katoliki, na Ekaristi ndio kiini chetu cha Ukristo wetu, cha ukombozi wetu. Sasa wewe Ekaristi inapita alafu inatakiwa heshima na asanteni. Baba, karibu.
Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu tunayemkumbuka leo, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Tunaukimbilia.
Ulinzi wako, kazi mtakatifu wako. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Asanteni sana, siku njema.
Pia.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Utubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu, pate nguvu ya kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Msosi mwema.